Miongoni mwa habari zinazozidi kugonga vichwa ulimwenguni ni pamoja na Algeria kuwa mwenyeji wa mkutano wa kujadili njia za kuishtaki Israel. Algeria imejiunga na orodha ya nchi zinazotaka kufanyike uchunguzi kuhusiana na jinai za kivita zilizofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza na kushtakiwa kwa utawala wa Israel ambao Algeria imeuita utawala huo ni haramu katika vyombo vya kimataifa. Tayari Karim Khan, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai IICC, amepokea maombi kutoka kwa nchi tano ambazo ni Afrika Kusini, Bangladesh, Bolivia, Komoro na Djibouti. Nchi hizo zinatakiwa kufanya uchunguzi juu ya makosa ya utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza. Shirika la habari la IRNA limemnukuu Ibrahim Taili, mkuu wa chama cha taifa cha mawakili Algeria, akisema nchi hiyo itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kujadili njia za kuchunguza na kushtaki utawala wa Israeli katika mahakama nyingine za kimataifa. Taili amesema mkutano huo wa kimataifa wa siku 2 utakaoanza kesho Novemba 29 utawaleta pamoja wataalamu wa sheria kutoka nchi mbalimbali za Kiarabu na Ulaya. Kabla ya hapo, rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune alitoa wito wa kushtakiwa kwa Israel na kusisitiza kwamba utawala wa Israel haujali wala hauheshimu maamuzi ya taasisi muhimu za kimataifa kama Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais Abdelmadjid Tebboune alisisitiza kuwa utawala wa Kiisrael hautilii maanani hata kidogo Umoja wa Mataifa na unapuuza yale yanayoidhinishwa na taasisi hiyo na kukiuka wajibu wa majukumu yake. Kadhalika, mapema mwezi huu bunge la Algeria lilipitisha sheria ambayo inamruhusu rais wa nchi kuingia vitani na utawala wa Israeli kwa ajili ya kuwatetea wananchi wasio na hatia wa Palestina. Algeria ambao ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa mstari wa mbele kupaza sauti kuliunga mkono taifa la Palestina na kulaani mashambulizi ya Israeli dhidi ya Palestina. Hata hivyo, nchi hizo mbili za Palestina na Israel hapo jana zilifikia makubaliano ya siku 2 kusitisha mapigano dhidi yao na kuweza kuwaachia huru kwa mateka wa pande zote mbili kurudi makwao ambao walikuwa wamekamatwa na kundi la Hamas pamoja na wale waliokuwa chini ya jeshi la Israel. Israel imekuwa ikishambulia Palestina pamoja na kuwateka baadhi ya vijana wa Kipalestina kwa madai ya kuwa vijana hao wamekuwa wakiwarushia mawe wanajeshi wa Israel. Sambamba na hayo, bado Israel imekuwa ikidai wapiganaji wa kundi la Hamas wamekuwa wakijificha katika maeneo muhimu ndani ya Palestina, hivyo iliwalazimu wao kupiga sehemu hizo kwa mabomu ili kuhakikisha wanawaangamiza wapiganaji hao wa Hamas. Moja ya maeneo hayo yaliyoweza kupigwa na Israel ni pamoja na hospitali ya Al-Shifa ambayo ndio hospitali kubwa nchini Palestina iliyokuwa ikihudumia majeruhi waliopatikana katika mapigano ya Hamas na Israel pamoja na kuhifadhi miili ya waliopoteza maisha. Lakini Israel ilidai kuwa hospitali hiyo ilikuwa ikitumika kuwahifadhi wanamgambo wa Hamas pamoja na mateka waliokamatwa na kundi hilo. Israel na Palestina zimekuwepo katika mzozo wa ardhi kwa kipindi cha muda mrefu sasa pasipokuwepo na mwafaka wowote baina ya nchi hizo mbili. Hii ni Mawengi TV, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare, pia hata kucomment kwenye video zetu ili uendelee kuwa mwanachama wa Mawengi TV. Mimi ni Goodluck Muhete.